Na mkando kidogo mtazamaji, na maswala ya siasa ni kwamba mamlaka ya habari, mawasiliano na teknolojia ICT imethibitisha kujitolea kwake kuendeleza ajenda ya mabadiliko ya kidijitali katika elimu nchini, huku utekelezaji wa programu ya kusoma na kuandika kidijitali DLP ikiendelea katika shule ya Webuye ACK katika kaunti ya Bungoma. Zoezi hilo linaloongozwa na afisa mkuu mtendaji wa mamlaka ya ICT Jesse Maruti, ambaye alisema serikali imejitolea kufikia ujumuishaji wa 100% wa ICT katika ufundishaji na ufunzaji kwa kuzipa shule za umma zana za kujifunzia kidijitali, muunganisho wa intaneti unaotegemeka na pia maudhui ya kidijitali ili kusaidia mtaala unaotegemea ustawi ama ustadi CBC. Programu ya kusoma na kuandika kidijitali inatekelezwa na mamlaka ICT chini ya mradi wa kuongeza kasi ya uchumi wa kidijitali wa Kenya kwa usaidizi kutoka Benki ya Dunia kama sehemu ya ajenda pana ya serikali ya barabara kuu ya kidijitali ili kuboresha matokeo ya elimu na kuwapa wanafunzi ujuzi wa kidijitali unaohitajika kwa siku zijazo.
As part of this initiative, what we are doing, we have provided infrastructure whereby first we are providing connectivity, where we are laying up 100,000 of kilometers across the country just to provide connectivity so that they can enable this process to go on. Beside that, now we have come to education where we are digitalizing education, and a part of the initiative is to provide smart boards and laptops to schools as part of the requirement of the curriculum of the JSS schools.
Na watetezi